Naweza kataa ama lazima niridhie? Huwezi nishurutisha nikubali kuwa na wewe, ama ninakosea mama?
Ah, sawa.
Sasa Ndoa si lazima, lakini sasa jichukue uko ndani ya hiyo ndoa kulingana na mada vile iko, si tuko ndani ya ndoa.
Ndoa si lazima.
Tatizo ni hii Kamche, kwa nini wanaume wawe na wanawake 7 na sisi wawake tuwe na wanaume wawili?
Basi hata hao saba.
Mapungufu yako wapi? Vile pia babu namuunga mkono kwa kusema yanatolewa, lakini hayaoneshi madhara yake. Manake wewe utanambia utakuwa na wanawake 7, una pesa gani tutosheleshe sisi? Kwa hivyo pia huyo mwanaume ni mkora. Kwa hivyo hii penzi ilikuwa ni ya kupita, ya mpito. Ile unaambiwa si ndoa ya Mungu, ni ndoa ya duniani. Ndio hiyo sasa, ndoa ya duniani. Ndio tukidhi au wanaume watuheshimu na pia sisi tuheshimike. Kisirani kianza tu, inua mkono juu. Sio moto ushashika ndio wakimbilia kuita mazima moto. Kitambo aje kushaungua. Ndivyo hivyo, lazima wewe ukae. Mume wako tu ukimwona dalili anapinduka, anza kumpika. Uone itakuwa, kwa sababu ukimwachilia ndio atafika 7 na wewe utakwenda 2. Na 2 ukishika Kamche ni hasara kwanza kwa mtoto wa kike. Ndio unaona sisi upande ya mapenzi sisi tuko wanyonge, kwa sababu leo hii utakuwa na babu. Aya, shakuzalisha. Una babu, una wako wale halali hapo, uende na mkondo muna wake pia. Bahati mbaya una watoto, ndio unaona nyumba nyingine
Ukienda kule huwa uzai, kama una wahalali huwa wa.
Ndio unapata penzi linaharibu mpaka maisha yenu yote. Unapata watoto hawaelewani, mnajiuliza kuliendaje? Unaona? Ni kwa sababu ya msimamo. Sisi hapo wanawake sisi tupambao. Na wewe ukiolewa na Mwamkondo unajieka mbele ya Mwenyezi Mungu, unasema mpaka kifo
kitutenganisha.
Na siku hizi iko hivyo.
Saa ngapi kitutenganisha wapi? Wewe ukisha kwenda dona nje tayari tushatengana. Mambo kwisha.
Aya. Sasa tutafika wapi?
Mama, watu ni wajijue bana. Acheni kuwabembeleza
Wajijue nini?
Mwamkondo.
Sio hawa wanaume.
Kidogo pengine.